Thank you for joining us. We are coming to you live from Nairobi City County, where we have caught up with Makadara Member of Parliament George Aladwa, as well as one of his lawyers, Mathare Member of Parliament Anthony Oluoch. George Aladwa had earlier been arrested and has since been released. Mheshimiwa, it's good to see you in good health.
Thank you.
Ilikuwa vipi?
Kwanza nilikuwa ni asubuhi mwendo wa saa 3, nilikuwa nimeamka kwenda kwa Radio Jambo katika ile show yangu ya saa 4 na Mwana Mololo.
Naam.
Na nikiwa hapo nikasikia, nikiwa kwa bedroom yangu nikasikia kelele nje ya mlango yangu, na kuchungulia nikaona watu wengi sana zaidi ya watu kama 30. Kuchungulia vizuri nikaona ni kama ni maofficers. Nikafungua nikasema kuna shida gani? Sema sisi ni maofficers wa Flying Squad tumekuja kukuchukua. Vaa haraka utoke. Usitupoteze wakati. Nikamwambia hapana, lazima mniache nivae na nijulishe watu wangu ya kama mmeshika. Nani anaongoza hiki kikosi? Wakaniambia anaitwa Bwana Sang na yeye ndio namjua. Nikasema jitoe kwa uso niweze kumtambua na nikaweza kumtambua. Na baada ya hapo basi nikajivaa, nikaambia mama na watoto na kijana wangu mkubwa tuweze kufuatana kwa, wakaniambia naenda kwa, napelekwa CID headquarters. Nikaambia shida ni gani ya mimi kupelekwa, naambia utapata mbele. Sisi tumekuja tu kuchukua na kufanya kazi yetu.
Naam. Na ulipofika mbele mheshimiwa, imekuwaje?
Nilipofika CID headquarters, sikuweza kufika CID headquarters, tulifika kwenye roundabout ya GSU tukarudishwa tena, nikapelekwa mpaka Isinya. Na nikifika Isinya past Kitengela karibu mwisho kule, wakaniambia tena tumeitwa turudi Nairobi area, natakiwa tena Nairobi area. So magari yote yakapinduka, tukarudi vile vile kule Nairobi area. Na kabla jarudi wakasema wangetaka kuchukua bunduki zangu, na nikamwambia hapana, bunduki zangu mtachukua kwa sababu haikuwa ndio ile mwaleta, ile mwaleta sio hizo. Kama kuna issue ya bunduki ongee Jumatatu na mawakili wangu. So tukarudi mpaka Nairobi area, nikapata mawakili zangu wawili, mmoja Balocha kwa amefika, Bwana Havi tayari walikuwa wamefika pale. Nikaweza kusomewa statement na yale ambaye allegation wamekuwa wameweka kusema yale nimefanya, na wakasema mimi niliattend swearing in ya Bwana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kinyume cha sheria, na vile vile niliwitness hiyo kuapishwa kwa Raila kwa cha sheria. Hayo ndio yale ambayo walikuwa na dai ambaye nimeshtakiwa nayo.
Pengine mwisho tu, hisia zako vile polisi walivyokuja, pengine vile walikuwa na wanakushughulikia, unaweza kusema vipi? Ni hali ya kutisha na ikisemekana mabomu yalilipuka pale kwake, hali yako ilikuwa vipi?
Hali ilikuwa sio mzuri kwa sababu wakati walikuja tulikuwa wabishana mimi na kwa sababu nilikuwa kwa chumba cha kulala cha juu na hawa, na walipoona ni kama na sita sita kutoka wakasema watabomoa, na nikaambia kijana aende akafungua waingie. So officers wawili Sang na huyo mwingine, na lakini kunichukua sikuona any harassment, lakini vitisho za vile wamekuja nazo katika chumba pale naishi ndio haikuwa mzuri, kwa sababu watoto wako, mama yako, na wameweka familia kwa hali hatari na haikuwa mzuri. Ningetaka tu wakati ni vyema, mimi ni mjumbe ambaye amechaguliwa na mimi ni state officer, ni mpigie simu aniambie unahitajika kuandika statement fulani katika mahali fulani pa kitengo cha polisi, tunaweza kwenda kule.
Naam, na kwa sasa uko huru hadi lini? Hali iko vipi?
Ya, nimeambiwa, nimeandika statement wakanisomea, nikasema kulingana na hii statement ambayo mmeniandikia siwezi kusema sasa kwa sababu tayari akili yangu imechoka na lazimisha kuandika statement ambayo sitakuwa ambaye nafikiria. So mniwashilie, alafu mimi nitakuja Jumanne na mawakili wangu watatu, Bwana Havi na Bwana Khaminwa na Bwana Oluoch, ili tuweze kuja siku ya Jumatano saa 5 Nairobi Area County.
Asante mheshimiwa, tunakutakia kila laheri. We are now joined by one of his lawyers, also Mathare Member of Parliament Anthony Oluoch. Mheshimiwa, I hope you're recovering well.
Yes, as you can see, I've resumed my duties as a lawyer.
Yes.
I've 80% recovered, but the rest, we will sort it out as it goes.
So what are the legal charges facing your colleague and client, Mheshimiwa George Aladwa?
Well, they say that he participated in an illegal assembly, and I think also witnessing an illegal oath. I think it's not very difficult, very different from that of Honorable TJ Kajwang.
Right.
They accused TJ Kajwang of administering an oath because I think of the manner in which he dressed himself.
And they're saying that Mheshimiwa Aladwa was one of the key organizers and persons behind the scenes organizing and presiding over the function. So they're saying that for that reason, they're arresting him. But what we're trying to say is that there were 2 million people there who came to witness. If they are going to arrest anybody, then they should arrest more than 2 million people who witnessed. And what is witnessing? I mean, there were lots of other people who witnessed on social media and on other forums and supported the swearing in of their president. Secondly, I think there is a consistent trend here now of selectively harassing and intimidating members of parliament. But the actual end game is that they are testing the waters as to when and how they want to arrest the Right Honorable Raila Amolo Odinga. So we are telling them, please don't waste time. Call us, members of parliament, we are ready. We want to be told on which day we will come, more than 100 MPs, and we present ourselves. And please, you know where the Right Honorable Raila Amolo Odinga stays. So hii mambo ya kutest waters, taking Miguna today, Kajwang tomorrow, Aladwa here, I don't know who the next day. I think they should just tell us on Monday, we want you X number of MPs, come, and we will come.
Mheshimiwa, in terms of fidelity to the law and due processes, what is your take? We are just from Lari, where we could not access, or Sifuna, the lawyer acting for Miguna Miguna, could not access him. We have reports that he has since been moved to another location. There's a court order saying he should be released. There's a court order also saying that media houses should be back on air. What's your take on the fidelity to the law and due processes by this government?
I think it's very unfortunate and an indictment of our police force and the state machinery itself, because they're working in tandem. Number one, there are court orders, clear court orders that were served upon the Lari and I think Githunguri police post, where Miguna was supposed to have been released and presented on Monday.
Yes.
They clearly said they will not release him. Lawyers Edwin Sifuna and other lawyers Harvey have been going from place to place trying to look for Miguna, and they have said they will not release him. So I think this is a total disrespect for the Constitution. The police force, the Inspector General, and our entire police machinery, they are creations of the law. And the Constitution requires that they must operate and abide by the law and within the confines of the Constitution itself. You have seen the wanton shutdown of the to aware of, and you have seen that the shutdown continues, but thanks to social media and other forums, Kenyans will still get news one way or the other.
Lastly, we were told that security for members of parliament had been withdrawn. Has yours been reinstated?
No, they have not withdrawn our security, and the one thing that we must tell the Inspector General of Police, security of members of parliament is not a privilege. It is not something that you give us out of the goodness of your heart. There is a Powers and Privileges Act that bestows those security, and security, it goes also with the office itself. These are elected members of parliament. The Constitution itself at Article 260 defines them as state officers. So it is not something we are begging for. It is a right. It is enshrined under the Constitution and anchored in an act of parliament. So people's security has been withdrawn. Firearms of a number of members of parliament have been withdrawn, and I think this is very unfortunate.
So at this point, you are operating with private security?
I am operating with private security. I am my own security. And God above is also watching, na watu wa Mathare pia wako.
Very well. Thank you very much, Mheshimiwa.
Pia
Yes, sir, probably Mheshimiwa Aladwa has something to add.
ningetaka kuongezea nimeona mkuu wa polisi ama msemaji wa polisi Bwana Owino akisema kwamba mimi nachunguzwa kwa mambo ya kushambulia nyumba ya aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na kuweza kuorganize vijana kuweza kuwataki hiyo. Nadhania hii ni mambo attention yangu kushikwa kwa leo kwa sababu hawakuona makosa yangu. Nataka kuambia msemaji wa polisi ajirekebishe na hii kuropokwa ropokwa yake. Yeye asikuwe tu sycophant ambaye anafikiria Kenya ni yake. Lazima akienda asifungue tu mdomo akiongea namna hiyo, na hii si soko ambaye anafaa kuzungumza namna hiyo. Kashifu na mimi ni Mkenya na heshima, nimekuwa meya katika hii mji na heshima zangu na tabia zangu zinajulikana, asiniharibie sifa.
Na siasa na propaganda ambazo hazieleweki. Na kama yeye ndiye alibomoa nyumba ya Kalonzo, aseme ni yeye, aache kusema labda hapana ama bibi yake, na apeleke upuzi yake huko mbali. Mimi akienda namna hiyo nitampeleka kotini kumstaki, na hiyo ni heshima pia mimi nataka kwa upande wangu. Hiyo ni kupoteza Kenya, kwa sababu kunaposema Aladwa ameshambulia nyumba ya makamu wa rais wa Kenya, na mimi niko mwenyekiti wa chama cha ODM na sisi na Wiper tunafanya kazi ndani ya muungano wa NASA. Hiyo ni kutaka kudivert attention na kuonea mtu mdogo ambaye hana hatia na hajafikiria mambo kama hiyo. So nataka apologize kwangu kwa muda wa siku 7, la sivyo kotini.
Very well, that is Honorable George Aladwa making it clear that police spokesperson Charles Owino erred in making statements alluding to the fact that he indeed perhaps was behind the bombing incident at the interesting developments. Initially, Charles Owino did deny that this incident took place. Now it's a bit surprising that they indeed now have persons that they believe are behind the incident, meaning that it did happen. Well, keep it here on NASA TV as we continue to bring you events as they unfold in these rather turbulent times in Kenya. Reporting for NASA TV from the CBD, Nairobi City County, I am Maurice Ochieng. By donation 55155. Support NASA TV. NASA TV. Mambo yabadilika.